Kumbe hii hata Malaba ilikuwa ya ini ya Kakamega. Aya, sasa tunakuja tukiongelea maneno ya Kindiki ya kutokuwa na power kama deputy president. Ndio kwa sababu nilikuja nikasema mwenye ako na power anaweza ongea juu wananchi wenye walimchagua na mjua ama waliiba kura wakiwa wawili ni Rigathi Gachagua. Huyo ni ule mtu isemekane kama ni ule umekufa wakaamua waweke mtu mwingine pale akushikilie. Ni hiyo. So Kindiki, mimi nataka kukuambia, nilisema hivi nikirudia. Kindiki hana power yoyote hata kidogo. Juu ni ule mtu alikuja tu sasa akachukuliwa akawekwa pale. Lakini ule mwenye alipigiwa ni unapata ako na maarufu kutoka Mount Kenya. Na ukiona hii pa mahali inakuja hii inasemekana which me inaweza kuwa huyu mtu anaweza kosa umaarufu na atolewe kwa hii deputy wachukua wake pale prime minister. Na prime minister nani? William nani? Raila Amolo Odinga. Na mimi nimeona leo, ilikuwa jana, nimeona Raila ana claim anataka 50% kwa hii serikali, which means itakuwa kama ni nusu mkate. Which ukisikia mtu anataka kupatiwa prime minister, hiyo ni kama ni nusu mkate. Wewe unachukua hii na yule anachukua hii. So uongozi inakuwa ni ya watu wangapi? Watu wawili. Ule mtu kama president, hata ule deputy hatakuwa na maarufu yoyote. Juu sasa huyu prime minister ndiye ako na nguvu. Hakuna kitu yenye huyu deputy atakuja kumwambia. Ama either obvious prime minister amechukuliwa, huyu inabidi atolewe aende. So itabidi Kindiki mwenyewe ufanye hivi, ulicheka maneno ya Rigathi Gachagua, itabidi ujiuzulu. Na kama uko na akili ujiulize, mbona Raila Amolo Odinga akasema anataka 50% kwa serikali? Na pale vile alitoka Dubai akianguka AU, alikuja akideclare lazima apatiwe nini? Apatiwe nini pale kwa serikali? Ndio kwa sababu unasikia Kindiki kama si mjinga ama si uwerevu wako, wewe unasikia wewe ni profesa, sijui ni profesa, sijui kwa jiji ya Hague, ujiulize mbona hao watu Uhuru sasa ndio wamekutana na nani? Na Raila kule Kilifi. Alafu naye Ruto ndio yako Malaba huko Kakamega. Then wewe umechukuliwa, umewekwa pale. Prime Minister akichukulia labda itabidi wewe utatoka utaenda. So itakuwa ni president na prime minister ndio wanadili vitu vingapi? Hizi vitu mbili. Juu sasa wewe hautakuwa na manufaa pale hapo kwa serikali. Wewe utakuwa tu uko. So itabidi wewe mwenyewe ujitoe. Ndio kwa sababu unaona hii kiti inafightiwa, Raila ana fight juu chini. Ahakikishe amepata 50% kwa hii serikali. Na hiyo 50% atapata, na yeye mwenyewe pia anataka kuwa prime minister pale. Na huyu deputy president atakuwa hana maarufu, atakuwa kama tu sasa umechukua tu, yeye umemweka tu pale. Hakuna kitu hakuna kitu ataambia prime minister amsikie. Juu prime minister atakuwa juu yake. Sasa ndio vitu siasa sasa hii inapigwa. Hiyo 50% nikiuliza sasa, je, hiyo 50% yenye Raila Amolo Odinga anataka, akikosa hiyo 50%. Sasa yeye anataka 50%. Na hiyo 50% akikosa, hiyo ni kama tena ni mtihani inarudi kwa Ruto. Ni kama ni mtihani. Hata Ruto mwenyewe anashindwa, nikipatiana hii, nani atakuwa na control serikali? Mwenye atakuwa na usemi ni prime minister. Juu Raila ametegea pale kwa prime minister. Huyo ndiye anaweza sikizwa mpaka huko nje. Juzi, by the way, mimi sinataka kuuliza swali moja. Kindiki pia yeye alijikoroga. Kama angelikuwa ni mtu anajua yeye ni mtu wa Mount Kenya na Raila ni mtu wa Mount Kenya, angekimbilia mbio. Bila alijua tu Gachagua ni wa Mount Kenya, yeye ni wa Mount Kenya, angekimbilia mbio kusema sasa yeye anafurahia anachukua. Na uchungu ni moja. Raila anajua vizuri, nikichukua shares, nikichukua 50% kwa serikali, Ruto akuwe na 50%, Kindiki atakosa maarifa, itabidi Kindiki arushwe ushago. Sasa itabaki watakuwa na dili wakiwa watu wangapi? Watu wawili. So very soon vile kumeanza hivi, utasikia tu Kindiki motion inapelekwa parliament. Na sasa hii Sasa wale watu wenye wataki wakina Kindiki kama wakina Babu Owino ndio watasema yes. Na wale watu wenye wanataka Kindiki watanyamaza labda. Hiyo ndio sababu inapigwanga na serikali. Sasa Raila sasa ana claim anataka 50% na zile 50% umeona pale amewekwa amesimama pale, imebaki kiti moja hapa na hapa, inataka ipatikane mtu yeye ni prime minister, kuna assistant na mtu mwingine hapa. Na obvious prime minister lazima atachukua mtu wake assistant. Sasa Ruto naye atakuwa amebaki peke yake, na mimi nafurahia Ruto. Ruto naye amechukua kazi zote ni zake. Kazi ya chief yeye ndiye anafanya, kazi ya security yeye ndiye anafanya, kazi ya mzee wa kijiji yeye ndiye anafanya. Hakuna kazi yenye hafanyi. So hata yeye akibaki hivyo hana shida, yeye ako sawa juu kila kitu yeye ndiye anafanya. Vitu zenye nafaa tu Kindiki ndio kwa sababu unaona wanataka Raila anataka prime, anaona hakuna kazi Kindiki anafanya. Kindiki ukiona Kindiki, ile kazi yenye Kindiki anaenda amefuata Rigathi, amefuata nani? Ruto. Hiyo ndio kitu tu yenye anafuata Ruto ndio aenda aongee, lakini peke yake hawezi. Sasa kumaanisha huyu mwenye unasikia anaenda kushikwa, anataka kushikwa juu ya ukweli wake na ground yake, ndio alikuwa anakataza huyu usiongee hii na hii, ndio kwa sababu unaona anasukuma juu chini. Mimi hii hata siwezi nikaongea sana. Mimi hata saa hii, hata hii serikali hata wakigawana 50%, hata Kindiki akitolewa, hakuna kitu nitakuja kupatiwa kukula. Mimi hakuna kitu nitakuja kukula juu Kindiki ametolewa. Haya, hata Raila akipatiwa hiyo prime minister, hakuna kitu nitapatiwa. Mimi bado nitabaki tu nikiwa tu mimi Mkenya. Lakini mule mwenye anaenda kufurahia matunda ni nani? Ni wale wenye kwa serikali wenyewe. So hiyo mimi nataka mimi kitu narudinge kwa Wakenya direct. Nawaambia mavijana, fanyeni hivyo. Msisikie mtu amepatiwa kitu mfurahie. Nyinyi ndio mnafaa mfurahie kama ametoa youth, jini amepatiwa huko juu. Hilo kitu mnafaa mfurahie. Lakini si ati mtu ako juu baada anapatiwa kiti ya juu. Wewe unafurahia, unapiga piga mdomo kila siku kama umbwa yenye inaenda kukufia kwa msitu. Hiyo ndio kitu mimi nasema tu. So mimi Kindiki hata akitolewa mimi sina shida. Hata hii maneno ya Martha Koome, Kindiki akitolewa mimi sina shida. Kindiki aende. Hata Martha Koome akitoka mimi sina shida, aende. Juu wale ni watu wenye wako na pesa. Lakini wewe mwenye hauna pesa utatetea mtu mwenye ako na pesa? Wewe akili yako ni mzuri. Mimi hakuna siku nitatetea mtu mwenye ako na pesa. Hata Rigathi Gachagua mimi nasema tu kweli. Hata yeye mwenyewe nasema tu. Pia kuna makosa zake alikuwa anafanya akiwa kwa serikali. Sasa mimi hakunaga kitu nitakuja kusema ati huyu kiongozi ni mzuri, ati huyu ni mbaya. Wote ni wabaya.